Kitabu changu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu yangu mshiriki katika somo letu la tujifunze Kiarabu, leo tunaendelea na kipindi chetu tukiwa tunalianza somo la nne kama ambavyo anwani inajieleza, ad-darsu rabi'u. Ad-darsu rabi'u. Ukifungua kitabu chako utakuta anwani imeandikwa hivyo, somo la nne. Katika somo hili kuna kitu ambacho tunajifunza. Tunajifunza herufi ambazo zinaitwa huruuful jarr. Huruuful jarr. Kuna herufi ambazo zinafundishwa katika somo hili. Katika utangulizi nilikwambia kwamba maneno ya Kiarabu yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza kuna maneno ambayo ni majina ambayo yanatumika kuitiwa mtu au kitu. Sehemu ya pili ni vitendo. Vitendo ni maneno ambayo yanajulisha juu ya kutendeka au kufanyika kwa kitu. Na sehemu ya tatu ni maneno ambayo yanaitwa herufi. Herufi kwa Kiarabu ni maneno ambayo hayana maana maalumu isipokuwa mpaka yakikutana na maana nyingine. Katika somo la nne, mwanzo wa somo kuna maneno umeandikiwa. Umeandikiwa neno albaitu. Kwanza umeandikiwa neno albaitu. Albaitu maana yake ni nyumba. Albaitu maana yake ni nyumba. Lakini kisha sehemu inayofuata ukaandikiwa herufi kwanza fi, kisha likafuatia neno albaiti. Albaiti. Kwa hiyo ukilisoma hili neno utasoma fil baiti. Katika hali ya kawaida jina baitun huwa linaandikwa likiwa na dhamma, alama hii. Lakini baada ya kuingia fi kuna athari mbili zimetokea. Kwanza, athari ya kwanza ni maana ya neno. Ukisema albaitu maana yake ni nyumba, lakini baada ya kuingia fi, athari ya kwanza imebadilisha tafsiri. Tafsiri yake imekuwa fil baiti, maana yake nyumbani au kwenye nyumba. Kwa hiyo fi maana yake ni kwenye au katika. Lakini athari ya pili, hii fi inapokuwa imeingia katika neno, neno linalokuja baada yake linaingia kasra. Utasema fil baiti, maana yake tafsiri yake itakuwa kwenye nyumba au nyumbani. Athari mbili zimetokea. Kwanza ni kulazimisha kuingia hii kasra, ndio jarri, ndio maana zinaitwa huruful jarri, herufi ambazo zinatia kasra katika neno linalofuatia. Neno la pili ukapewa neno almasjidu. Almasjidu, almasjidu maana yake ni msikiti. Almasjidu maana yake ni msikiti. Almasjidu. Lakini ilipoingia fi, athari zilizotokea hapo ni athari mbili. Kwanza athari ya maana ikawa kwenye, lakini pili ni kuingia hii kasra, fil masjidi, msikitini au kwenye msikiti. Herufi ya pili umepewa maneno almaktabu. Almaktabu ni meza, meza ya kuandikia, almaktabu. Lakini sentensi inayofuatia au neno linalofuatia kabla ya neno almaktabu umetanguliwa herufi ala. Ala maana yake ni juu ya, ni juu. Ala ilipoitangulia neno almaktab, kuna athari zimetokea hapa. Kwanza, athari ya kwanza ni maana. Athari ya kwanza ni maana ambayo imebadilishwa kutokana na neno maktabu kutanguliwa na ala. Maana imekuwa ni ala almaktabi. Ala almaktabi maana yake ni juu ya meza.
Juu ya meza. Athari ya kwanza ni maana, athari ya pili ni badiliko la maandishi na matamko, kwamba neno maktabi linalazimika kuingia kasra kwa sababu limetanguliwa na ala. Hii ala ni harfu jarri, ni herufi ambayo inatia kasra katika neno. Neno la mwisho umepewa neno asariru. Asariru ni kitanda, asariru. Lakini neno sariru baada ya kutanguliwa na ala, athari zilizotokea imekuwa ala sariri, ala sariri, ala sariri, maana yake kitandani au juu ya kitanda, ala sariri. Kwa hiyo maana imebadilika, lakini pia maandishi na matamshi yatabadilika. Ala sariri. Herufi hizi ambazo zinatia kasra zinafanya kazi ni kutia kasra, lakini pia zina maana yake katika tafsiri. Hebu tuingie katika sentensi zenyewe. Swali la kwanza au maelezo ya mwanzo, anasema aina Muhammadun, aina Muhammadun, yuko wapi Muhammad? Jibu likawa huwa fil ghurfati. Huwa, neno huwa ni dhamiri. Dhamiru ni neno ambalo linakuja kusimama badala ya jina. Huwa ni dhamiri ambayo inamhusu mtu mwanaume, maana yake yeye. Huwa fil ghurfati, yeye yuko chumbani. Wa aina Yasirun, na yuko wapi Yasir? Jibu likawa huwa fil hammami. Alhamamu ni bafuni, kwamba yeye yuko bafuni. Muhammadi fil ghurfati, Muhammadi yeye yuko chumbani, lakini huyu Yasiri fil hammami, yupo bafuni. Wa aina Aminatu, na yuko wapi Amina? Yuko wapi Amina? Amina kwa kuwa ni mwanamke, dhamiri imekuja hiya, imekuja hiya. Alipoulizwa Muhammad na Yasiri, tukaambiwa kwamba huwa, kwa maana ya yeye, huwa mwanaume. Lakini alipoulizwa Amina, jibu likawa hiya. Hiya ni dhamiri inayomwakilisha mwanamke kwa maana ya yeye. Hiya fil matbakhi, yeye yuko jikoni. Huyo Amina fil matbakhi, yuko jikoni. Aina alkitabu, kiko wapi kitabu? Huwa, hicho kitabu nacho kinatumia dhamiri kama anayotumia mtu mwanaume. Huwa ala almaktabi, huwa ala almaktabi, kitabu kipo juu ya meza. Wa aina saatu, na iko wapi saa? Jibu likawa hiya, kwa maana hiyo saa ipo hiya ala sariri, hiyo saa ipo juu ya kitanda. Aina saa, saa ipo juu ya kitanda. Ndugu zangu, baada ya maelezo haya, napenda niweke uzindushi katika dhamiri ambazo zinawahusu watu pamoja na vitu. Tumetumia dhamiri huwa na dhamiri hiya. Dhamiru ni maneno ambayo yanamwakilisha mtu au kitu. Dhamiri ni neno ambalo linasimama badala ya jina. Kuna dhamiri zinazomwakilisha mwanaume na dhamiri zinazomwakilisha mwanamke. Dhamiri huwa ni dhamiri ambayo inamwakilisha mtu mwanaume, lakini kuna vitu pia ambavyo Waarabu wameviweka katika dhamiri za kiume. Kadhalika dhamiri hiya ni dhamiri ambayo inamwakilisha mwanamke, lakini kuna vitu ambavyo Waarabu wameviweka katika upande wa kike, japokuwa ni vitu, sio watu. Moja kati ya alama ambayo itakufahamisha kwamba kitu hiki dhamiri yake ni ya kike ni jina la kitu ambalo mwisho wake limemalizwa kwa te ya kukunjwa. Kwa mfano saa, saa, jina saatun, mwisho wake kuna te ya kukunjwa, hii taa marbuta, saatun. Ukilikuta jina la kitu ambalo mwisho wake kuna te ya kukunjwa, mfano jina saatun, au nitoe mfano mwingine, kwa mfano gari. Gari kwa Kiarabu inaitwa sayaratun, sayaratun, sayaratun. Kwa kuwa mwisho wa jina kuna te ya kukunjwa, hii inaitwa taul marbuta, te ya kukunjwa.
Majina haya yanayoandikwa au yakatamkwa mwisho wake yakiwa na te ya kukunjwa, majina haya yamewekwa, yamepangwa kuwa ni majina ambayo yatakuwa yanawakilishwa na dhamiri za kike. Lakini jina ambalo halina te hii, kwa mfano jina kitabun, baitun, hayo majina kwa kuwa hayana te ya kukunjwa, hayo yamewekwa upande wa dhamiri za kiume. Ndio maana katika sentensi za mwisho hapa kilipoulizwa kipo wapi kitabu, sentensi imekuja aina alkitabu, kiko wapi kitabu? Jibu likawa huwa, kwa maana hicho kitabu ala almaktabi, kipo juu ya meza. Ilipoulizwa saa, aina saatu, iko wapi saa? Kwa sababu saa ina te ya kukunjwa mwisho, imewekwa upande wa majina ya kike. Jibu likawa hiya ala sariri, hiyo saa ipo juu ya kitanda. Kwa hiyo saa ni jina la kike japokuwa sio jina la mtu, na alkitabu au kitabu ni jina la kiume japokuwa sio jina la mtu. Haya ni majina ambayo Waarabu wameyapanga ili kuyatofautisha. Baada ya kumaliza masomo nani maelezo hayo, tunalianza zoezi la kwanza kabisa. Kuna maswali ambayo unatakiwa uyajibu kwa mujibu wa habari ambayo umeisoma. Maagizo yanasema baada ya kichwa cha habari tamarinun, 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 mazoezi. Maagizo yanasema ajib anil as'ilati al-atiya, ajib anil as'ilati al-atiya, jibu maswali yafuatayo. Swali la kwanza, aina alkitabu, kiko wapi kitabu? Ukisoma habari ambayo imetangulia utaweza kujibu. Swali la pili, aina Muhammadun, yuko wapi Muhammad? Swali la tatu, aina saatu, iko wapi saa? Swali la nne, aina Yasir, yuko wapi Yasir? Swali la tano, aina Amina, yuko wapi Amina? Swali la sita, Aminatu fil ghurfa, kwa maana ya je, Aminatu fil ghurfat, je Amina yuko chumbani? Swali la saba, Yasiru fil matbakh, je Yasir yuko jikoni? Swali la nane, man fil ghurfati, man fil ghurfati, nani yuko chumbani? Swali la tisa, wa man fil hammami, na nani yuko bafuni? Swali la 10, madha, madha kwa maana kitu gani, ala almaktabi, kitu gani kipo juu ya meza? Swali la 11 na la mwisho, madha ala sarir, madha ala sarir, kitu gani au ni nini kipo juu ya kitanda? Baada ya zoezi hilo, zoezi linalofuatia ni zoezi la kujisomea mwenyewe. Usome na kuandika, lakini pamoja na kudhibiti mwisho wa maneno. Kuna maneno yatakayokuwa yameandikwa, lakini inawezekana yakawa yametanguliwa na harfu jarri, herufi ambazo zinatia kasra. Lengo la mwandishi anataka ajue umeelewa nini kuhusiana na hizi herufi ambazo umejifunza hapo. Kuna herufi ala na herufi fi, herufi mbili ambazo umejifunza katika utangulizi wa somo hili. Kuna fi na ala, herufi ambazo zina maana lakini pia zinaleta athari katika matamshi na maandishi. Anasema iqra waktub, zoezi namba 2 hilo. Iqra waktub, soma na kuandika, maa dhabti awakhir alkalimati, pamoja na kudhibiti mwisho wa maneno. Kudhibiti mwisho wa maneno ni kulipa neno haki yake, kuweka shakli ambayo inatakiwa kuwekwa. Kwa mfano neno la kwanza ni almadrasatu. Neno la pili limeanza na fi, kwa sababu imetangulia fi ambayo ni harfu jarri, inatia kasra, itabidi useme fil madrasati. Linalofuatia ni fil baiti, kisha albaitu, kwa sababu hakuna herufi iliyotangulia, kisha alghurfatu, kisha alhammamu, kisha fil matbakhi, kisha almaktabu, ala almaktabi, ala alkursiyi, assariru, ala alkitabi, fil masjidi. Hilo ni zoezi namba 2. Zoezi namba 3 ni sehemu ya kujisomea na kuandika. Iqra waktub, soma na kuandika. At-talibu fil jamia, mwanafunzi yuko chuo kikuu. Aljamiatu maana yake ni chuo kikuu. Arrajulu fil masjidi, mtu mwanamume yuko msikitini.
Aina tajiru, yuko wapi mfanyabiashara? Huwa fi dukani, yeye yuko dukani. Alqalamu ala alkitabi, kalamu ipo juu ya kitabu. Aina Zainabu, yuko wapi Zainab? Hiya, kwa maana yeye, fil ghurfati, yupo jikoni. Aina alwaraqu, iko wapi karatasi? Huwa, hiyo karatasi, ala almaktabi, ipo juu ya meza. Aina almudarrisu, yuko wapi mwalimu? Huwa fil fasli, alfaslu ni darasa. Huwa fil fasli, yeye yuko darasani. Aina Yasirun, yuko wapi Yasir? Huwa fil mirhadhi, mirhadhi ni choo, yeye yuko chooni. Ashamsu walqamaru fi samai, jua na mwezi viko mbinguni. Man fil fasli, nani yupo darasani? Hiyo ni sehemu ya mwisho ya zoezi. Kinachofuatia hapa ni majina ambayo yameandikwa pande mbili. Upande wa kwanza ni majina ya wanaume na upande wa pili ni majina ya wanawake. Ukiyachunguza majina haya utakuta kuna tofauti. Majina ya wanaume yote yana tanwini. Kwa mfano Muhammadun, mwisho kuna dhammateni, linalofuatia ni Khalidun, mwisho ni Khalidun kwa dhammateni. Kuna Hamidun, kuna Yasirun, kuna Ammarun, kuna Saidun, kuna Aliyun, kuna Abbasun. Yote yameandikwa kwa tanwini, dhammateni mwisho. Lakini majina ya wanawake, jina la kwanza ni Aminatu. Aminatu, haya majina ya wanawake hayaingii tanwini, sio kasema Aminatun, Aminatu. Jina la pili ni Zainabu, sio Zainabun. Jina la tatu ni Fatimatu. Jina la nne ni Mariamu. Jina la tano ni Aishatu. Jina la sita ni Khadija. La saba ni Sofia. La nane ni Ruqayya. Kwa hiyo kanuni ya Kiarabu iko hivyo. Majina haya ya wanawake ni majina ambayo hayaingii tanwini, japo pia hayana alif na lam. Hivi ndivyo yalivyo. Mfano majina mawili mawili, kuna Khalid na Muhammad, kuna Zainabu na Amina. Kwa hiyo mshiriki tutakasema Aminatun au Zainabun au Aishatun au Khadijatun. Hapana, aliandikwa wala kutamkwa namna hiyo. Ama sehemu ya mwisho ya zoezi hili ni iqra waktub, soma na kuandika, maa dhabti awakhir kalimati, pamoja na kudhibiti mwisho wa maneno. Ni majina haya haya ya wanaume na wanawake, lakini mwandishi anataka ajue umejifunza nini kuhusiana na zoezi ambalo limetangulia. Utasema Hamidu au Hamidun, Zainabun au Zainabu, Aminatun au Amina, Ammarun au Ammaru, Saidun au Saidu, kwa tanwini au bila tanwini, Fatimatu, Maryamu, Aliyun, Khalidun, Abbasun, Aishatu, Muhammadun, Safiyatu na Khadija. Mpaka hapa tutakuwa tumefikia kumaliza sehemu ya kwanza ya somo la pili. Ni kuaga kusema sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.